Lakini on the other side tupo na Baba Levo, na miongoni mwa maswali mengi au maoni kutoka kwa wananchi wa kata yako ya Mwanga ni kwamba tangu utoke jela hauonekani kuwa ni mtu wa kusettle kwenye kata yako. Most of the time upo Dar es Salaam, na ni moja kati ya malalamiko kutoka kwa wananchi wako. Lakini kupitia Refresh Wasafi TV, Baba Levo ametujibu kuhusiana na hilo, and according to him ni kwamba wananchi wake wa kata yake ndio ambao walimchangia kipindi ametoka jela na kuhakikisha kwamba mwili kidogo unarudi, kwa sababu kidogo alikuwa amekongoroka, amekonda and stuff like that. But here is Baba Levo, msikilize.
Wananchi wa kata ya Mwanga Kaskazini wanajua Baba Levo yuko mjini anafanya kazi gani. Niko mjini napiga makazi ya mahai na lo manini. Nimetoka gerezani, nimetoka kwenye shida, nimetoka kuteseka. Wao wenyewe kati ya watu ambao walichangia nauli, walichangia hela kidogo kwamba bana nenda ukajisafishe mjini, ni wananchi wa Mwanga. Walileta hela Mwanga nyumbani, bana chukua hichi kisenti. Tena wakina mama wala soko la jioni walichangishana. Ikafika kama 170,000 hivi. Bwana nenda ukale kuku kidogo mwili ukae vizuri. Na wanaona nimenenepa, kitambi kimerudi, harufu ya jela imeisha. Sasa tumekutana na hili janga la corona, inabidi sasa mimi sasa ni bebe, nikutane na wadau, nikutane na ndugu jamaa na marafiki, tupate shehena la kutosha la barakoa pamoja na sanitizer kama majukumu yangu kama diwani. Au sio bwana?
Okay, that is Baba Levo. Lakini ukimzungumzia Baba Levo kwenye upande wa muziki, ngoma yako ya Haina Law inafanya vizuri, congrats. Ila pia kupitia Refresh, Baba Levo ametueleza kuhusiana na mafanikio ya ngoma yake ya Haina Law, and according to him hajawahi kuachia ngoma ikapata mafanikio makubwa kama ilivyokuwa kwa Haina Law.
Kusema kweli, Haina Law ni moja kati ya ngoma za ajabu katika muziki wangu tangu nimeanza kufanya music. Au sio bwana? Nimefanya muziki kwa miaka 20 na kitu, lakini Haina Law imenifanyia maajabu. Kwanza views, nimepata views zaidi ya 200,000 katika siku 9. 200,000. Mimi ngoma zangu zilikuwa zinafika 28, 7,000, 6,200, 320 views, lakini imevuka. Haina Law ndio ngoma pekee ambayo imeingia kwenye matop 10. Mimi tangu nimeanza kufanya muziki sijawahi kuingiza ngoma kwenye top 10. Au sio bwana? Hata hii moja, lakini Haina Law imeingia kwenye matop 10, naona sehemu mbalimbali, TV mbalimbali. Lakini Haina Law, yani hai Law is the best. Is the best. My legendary wote wamekubali, wakina FDQ, wakina nani, wamesema Baba Levo hii ni level nyingine, tumekubali. Kenya, wapi mpaka Mabrazil huko wamesema bana Baba Levo kwa Haina Law tumekubali kwamba huu muziki ni mnene. Au sio bwana? Sasa kwa nini hamniweki kwenye matop 10, matop 20 nikanyepa nayo? Unapokuwa na hit, una ngoma hit ambayo imehit Tanzania nzima, umewazidi wasanii wenzako, lazima uchangamke. Sasa umebaki ati unajua Haina Law elelele, unaumwa corona mzee. Also but Haina Law is the best. Best video, best rhymes, nimechana line kwa line. Au sio bwana? Nimeonesha uwezo wa kushuka na kupanda, yani law zinafanya ni wakabeko, law zinafanya awahemi mabisho, law taratibu na sambaza flow na wabana kimya kimya kama brother Jmo, law wanapopatia riski na paziba, mindo kivuruge na wavurugia ratiba, law anga zao nimegeuka mwiba, kwenye mageto yao wametandaza misiba. Hai hai kwa hii biti kali na wafunza, shavu kwa mwanangu kitaa mkaminuza, hai hai alokutuma kwangu kakuchuza, bado nina moto mkali naunguza, hai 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 hai.
Watu wanasema umekopi na kupesti.
Kwenye nini? Watu kusema si ndio kawaida yao. Utazuia watu wasiseme kwenye nini baba?
Watu wanasema kama umechungulia hivi kutoka mantoni kule
Kwenye ngoma gani kuchungulia watu au ni wewe ndio unasema mtangazaji na kujua wewe kwa kuvikulumula unasingizia ni watu.
walimwengu.
Walimwengu gani ndugu yangu, dude lile haina law. Hata Ulaya penyewe nakwambia sasa hivi tuko tuna process ile likapigwa ma TV ya Ulaya. Ulaya watakubali. Mimi najua Ulaya wanaga unafiki. Ulaya unafiki huu wa kusema eti oh elelele hawanaga. Ukikopi ukapaste itaonekana, ukionesha uwezo itaonekana. Nataka tuzo za Ulaya, siniletee ujinga. Nataka tuzo za huko huko mbele. Na naachia lingine soon kwa sababu ni basi tu management. Oh, unajua ndugu zangu, yani marafiki zangu, unajua marafiki zangu ndio mameneja wangu. Oh bana, unajua usiachie kwanza utaharibu sio na nini. Mimi nataka niachie lingine tena ili wajue kama nataka wajue mimi sijabahatisha, sitaki mambo ya kubahatisha, sijabahatisha. Nataka niachie dude lingine tena. Ujinga ujinga lingine. Kwa all in all I'm good, Believable, I'm good. Haina law ndo mchongo au sio bwana? Kata ya Mwanga Kaskazini kaeni tayari, naleta sanitizer za kutosha na kila kitu. Japokuwa sisi tumetoka Dar es Salaam, Tunaonekana kama ni tatizo. Kwa hiyo tutaomba tusigusane, au sio bwana? Mchukue tu michakato, baada ya hapo kila mtu aendelee na mambo yake, tusigusane. Hiyo ni kweli. Huu ugonjwa unaleta kitu kama unyanyapaa, lakini sio unyanyapaa, ni kujikinga.
Sawa.